Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na bado na Team Zari.
Yep.
Naona bado wana wanazidi kumshambulia mwanadada Hamisa kuhusiana na jana kuonekana pale kwa Fally Ipupa na alikuwa akitoa hera na nini na vitu kama vile.
Okay.
Sasa huyu hapa bwana anasemaje? Unajua Wakongo wapo vizuri sana na mambo ya kichawi.
Madawa. Wako salama kwenye masuala ya dawa. Usiombe kukutwa na Bwana Pepsi.
Anasema unajua Wakongo kwenye mambo ya kichawi.
Wako vizuri kwenye masuala ya madawa. Yo. Na kwa maana Wakongo wako vizuri kweli, of course.
Kweli eh? Kwa East Africa.
Kongo wale yani wale wako vizuri sana wale. Wale si ni Wakongo wako vizuri sana.
Sinasikia ni Nigeria.
Yaani Wakongo ndo kuna misitu ya hatari sana kule, kuna madawa sana.
Kwa sababu nasikia hata watu wanaotaka madawa wanaendaga Kongo.
Kongo kule wako vizuri sana.
Ndio maana hata kwenye movie za kibongo movie zile waganga wengi ni wa Kikongo.
Mimi natokea Kongo. Mimi ni mtu ambaye kishabadilishaga mtu mingi. Wale wa Kongo wako vizuri sana.
So huyu hapa anasema kwamba Wakongo, unajua Wakongo kwa sababu Fally Ipupa ni Mkongo.
Yep.
Unajua Wakongo wapo vizuri sana kwenye mambo ya kichawi. Inawezekana Hamisa aliweka juju kwenye hiyo pochi na itakuwa ndo tabia yake ya kuwapata kihivyo wanaume. Anasema hebu angalia Fally Ipupa anavyojiprotect kutoka kwa huyo mwanamke. Sio kitu cha kawaida tukitafakarini kwa akili nyingine kabisa.
Nilikuwa si Hamisa na kazi. Kwa Hamisa ushaga muamini kwamba ni mtu ambaye anatumia madawa sana. Eh? Ile jamani.
Eti kwa hiyo inaonekana hicho kipochi kilivyokuwa Hamisa anazidi kukifunua ndio yule alikuwa anaona
Kwa maana yake kipochi kimejaa dawa inazidi kuongezeka. Akabidi akichukue.
kabidi akichukua akiweke pembeni kwanza, hiki kipochi hiki.
Jamani. Da. Nikamwambia nichukue. Kisije kikaniua. Hamisa na kazi sana. Watu wanaongea vitu ambavyo vinakuumiza kabisa. Unajua kusingiziwa kwamba hicho kipochi kilio labda kina dawa ndio maana nifanye hiki na hiki. Halafu kupata skendo ya hivyo kwamba huyo mwanaume tungekuwa tumezaa mapema mtoto angekuwa hata sasa wanakuwa naamini kweli ni sila nne sila ngapi.
Alikuwa darasa la ngapi? Darasa la nne.
Kwa hiyo maana yake wanakuwa naamini utakuwa ni dawa kweli. Kuna watu wataamini kwamba ni kweli kile kipochi kina dawa, eti ndio kawaida yake anatumia dawa kuweza kuwanasa wanaume.
Huyu hapa sasa kwamba umemaliza last time alivyokuja Bongo alikatikia wanaume kibao. Kwamba last time alivyokuja Bongo alikatikia wanawake kibao wakiongozwa na Mboni na aliwashika viuno vizuri tu. Jamani, hapa issue ni uchawi. Ndio maana Hamisa akakataliwa.
Sio kwamba ni mudi tu yani.
Sio mudi, mbona anacheza naye?
Last time last ndio sema kwamba labda huyu hapa si hakucheza naye sana.
Alafu si wimbo.
Alafu na wimbo pia kwamba last time hakucheza na wanawake wengi, mwaka jana labda tufanye au mwaka juzi. Je, kama wameshajenga na mke wake akamwambia kama alivyofanya Jay-Z kumwambia mke wake mimi sitaki uone unashikashikwa, kama unatafuta video king utakuwepo mimi.
Ule wimbo ulikuwa ni slow.
Wa Hamisa. Wa Fally na Hamisa alipokuwa jukwani.
Fally ambao ule wimbo ulikuwa ni wa taratibu.
Kwa hata kucheza ilikuwa ni style hiyo.
Na ule wimbo kuucheza na mwanamke lazima tu utamkera mke wako.
Yeah, ni zero distance.
Kwa sababu ni zero distance, unatakiwa uwe karibu. Ni sawa na zile nyimbo za kina Michael Jackson.
Okay.
Zile nyimbo za Michael Jackson, kuna wimbo fulani hivi unasema unaitwa nini ule? Unaitwa You're Not Alone, huo.
You're not alone.
Nyimbo kama hizo za kusogelea, nyimbo kama vile za wasanii wale wazee wazee wale.
Zamani au style ile ni sasa calypso, si calypso zile za mnacheza hivi mshikana hivi kidogo hivi.
Taratibu taratibu, kidogo kidogo. Kwa nyimbo kama hizo lazima ni zero distance. Na Fally hapo kucheza wimbo maana alikuwa anatakiwa Hamisa amsogeze karibu. Akishamsogeza karibu waanze kucheza huku wamekumbatiana mdogo mdogo.
Kwa hiyo hiyo kidogo kule mke wake angekuwa na hali mbaya, hali sio nzuri.
Ingemuumiza mke wake. Kwa sasa kwamba Kongo washirikina hatari na sifa za huyo chuchunge ni kwenda kwa waganga. Alishaweka hadharani na Mondi. Anasema kwa hiyo usikute hata huyo kaka alishamjua mapema mno.
Akashtukia mchezo.
Eti wa Kongo sifa yao kubwa ni ushirikina, alafu ni washirikina hatari.
Kwa ni uchawi.
Jamani, watu wajinga.
Kwa maana yake ashachanjwa sana machale tu ya kimchezo hivi, anasema hapa sio pa kukaa, naondoka sasa.
Msemo wako Sema wako unakuta mtu amechanjua ilizi napumua.
Yaani hapo kisha ikipumua tu hivi ikitikisika naondoka.
Unaambiwa bana, kwa unaona ilipumua.
Hapa sio jamani, lakini ni utani, sisi tunaongea kama jokes, lakini timu zao wenyewe wanamaanisha.
Taratibu zao.
Timu zao wenyewe wanaandika, sisi tunaita kama jokes, ni utani kwa sababu sio Hamisa sawa, ishasikika hivyo, lakini sio kwamba eti ni mchawi.
Kwamba sisi mapresenter lakini timzali
Timu zao wenyewe wanaamini kwamba hiyo pochi iko na dawa. Na ile pochi ndio maana Fally alimnyang'anya akaikabidhi kule, kwa sababu dawa angeenda kuvumilia pale ingemwasi, na akajikuta anaanza kumtamkia maneno mazito Hamisa Mobetto, nakupenda Hamisa, mke wangu afai kabisa kwako.
sasa kwamba yule mbona yule dada, hata yule dada mwingine mbona alicheza naye hadi akamruhusu apiga naye picha. Yaani Pugi huyu ana damu sana kukataliwa. Sasa kwamba hiyo video nimeiposti, nendo kaangalie. Huyu hapa akaja akasema kwamba yani hii ni aibu ya kumalizia mwaka, alafu timu yake wanajipa moyo. Wi, nimeona kwa mtumbua majipu watu wamemzodoa hatari na kule Bongo 5, yani hadi wanaume wanamcheka. Huyu anasema kwamba anachekwa kila kona sasa hivi Tanzania nzima.
Kila kona Tanzania nzima, sema kwenye page za Instagram. Tanzania kuna wazazi wetu wako ndani ndani kule vijijini, hawajui hata kutumia simu, yaani hata Hamisa ni kumuelezea yani huyu ni yule aliyefanya hiki na hiki, hawajui chochote.
Sasa kwamba vitu kama hivi vinafanya wanaume waone kila mwanamke kavaa kigodoro. Anasema hata kama hujavaa ni wewe lako ji. Huyu mwingine anasema kwamba kwa hili dada hapana, una wivu mbaya sana Zari Nation kwa Hamisa Mobetto. Fally mwenyewe kakolea hapo hatari. Achaga wivu na Mtanzania mwenzako dada.
Acha wivu.
Zari Nation akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba tembea Insta nzima ukachambe, maana leo kawa kitu, kwamba tembea Insta nzima ukachambe, maana leo kawa kituko Insta nzima ukaniona mimi eti kakolea labda kakolea uchawi maana sio kwa kutimuliwa huko. Anasema pole lakini kwa yaliyowakuta.
Poleni kwa kuumia. Insta nzima, kama nataka kunichamba mimi, msinichambe mimi tu. Tembea Insta nzima, maana ukachambe.
Ukachambe, maana leo kawa kituko Insta nzima.
Kila sehemu anamposti yeye. Ka trendi.
Sasa wawo lake alicheze limekaa kama mimba. Anasema hiyo ndo tofauti. Alafu hivyo vimiguu sasa anavyovidhindilia Superbanko au
Shindilia.
anavyovishindilia Superbanko ni huzuni kwa kweli. Huyu mwingine sawa kwamba hapana bwana, kamuonesha kama dharau alikuwa kwamba kamuonesha kama dharau, alikuwa anakwepa kucheza naye. Hata alipotunzwa ni kama alionyesha dharau Hamisa alivyo mnyang'anya pochi ili asiendelee kumtunza, na alipoona Hamisa anachelewa kushuka alimchukua akamsindikiza ili ashuke. Mbona yule msichana mwingine alimwekea pose na kumwambia apige naye picha. Labda Hamisa angepanda tu kwa stage kwenda kucheza naye, angetoa pesa, kwamba asingetoa pesa kumtunza, angemuonesha kama yeye hana shida ya pesa, kwamba amemuonesha kama yeye hana shida na pesa, bali ni kucheza tu na kuondoka.
Bora hata unaongea ameongea kidogo kadogo ka point.
Ka point kidogo.